Maafisa wa usalama walilazimika kutumia vitoza machozi ili kuwatawanya waandamanaji hao waliokuwa na ghadhabu.
Hapa Lulunga kutoka mwezi wa 8 tumekosa amani kabisa.
Ni ukweli, ni ukweli.
Watu wamekuwa wauaji. Tumepata wauaji. Mtu unatembea usiku unapata unapigwa mapanga kutoka kwa kichwa nyuma. Na hatujui hao watu hawajulikani. Wamejaribu kutafutwa, tunaambiwa investigation, investigation. Hatuoni any reaction inafanyika na serikali yetu. Kuna watu jana waliuawa. Huyo mzee ni Mkongo and is very innocent. Hatuwezi sema kama ni gaidi. Alipigwa ameuawa. Sasa imekuwa too much. Serikali ifanye, mwananchi ndio tumeamua tufanye nini, tuandamane.
Mimi ni mwana bodaboda hapa Lolonga. Nimekaa Lolonga for 20 years. But kazi ya ukataji watu imeanza mwezi wa 8.
Kabisa.
Na hiyo kazi ya wanasema tu maaskari wanasema tunafanya uchunguzi, hatujaipata hiyo watu wameshikwa.
Hakuna kupigwa.
So madam, Friday last week watu watatu walikatwa. Jana mmoja, leo kuamkia leo mmoja aliuliwa na mwingine na mtoto amekatakatwa.
Mpaka mtoto mwenye hajui kitu.
So kwa maoni yangu mimi nilikuwa nataka mambo mawili, sababu hatujui kama ni Illuminati, sababu hachukui chochote.
Kamwana rasmi ni sijui kako miaka 4 ama 5.
Mimi nilikuwa nataka maandamano ya security.
Kuua tu ya amani.
Nataka maandamano ya kwenda kwa makanisa, hata nyinyi makanisa, mabishop, mapastor, mumefail amuombi.
Tufanye maombi.
Kuua mtoto ni kitu mbaya sana, lakini pati hiyo biashara alifanya ni mbaya sana, nilisikia uchungu sana, hata mimi mzazi. Asanteni.
Mtazamaji, ni taarifa ambayo tunazidi kuifuatilia na tutakujuza katika taarifa zetu zijazo. Viongozi wakuu wa bunge la kitaifa wameandaa kikao maalum.